Inayoitwa Tereza. Mimi ninaamini Kigoma ni nchi ambayo ina viongozi wa dini. Nawaomba sana viongozi wa dini kwa kushirikiana na viongozi wa serikali kwamba jambo hili linaweza kukomeshwa. Kuna maeneo yalitokea mambo haya ya ubakaji na kudhalilisha wanawake na wengine hata kukata viwiliwili vya watu, lakini viongozi wa dini na serikali walivyoshirikiana waliweza kukomesha hali hii. Ubakaji ni matendo ambayo yanamuathiri mtu na ni matendo ambayo hayakubaliki, na ni sheria kali zichukuliwe dhidi ya wale ambao wanaofanya tabia za ubakaji, kwa sababu ni udhalilishaji. Acha kwamba ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ubakaji ni tendo ambalo aliyebakwa halisahau na linamuathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tendo hili ni lazima likomeshwe, lakini wananchi tutoe ushirikiano. Wabakaji tunawafahamu, tutoe ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua. Anayebakwa ni mtoto wa ndugu yako, ni mtoto wa Mtanzania mwenzako. Ukichekelea siku watabakwa na wako pia. Kwa hiyo ni vizuri tukashirikiana kuhakikisha kwamba ubakaji unatokomezwa, si Kigoma tu, bali Tanzania yote.